Kwa ujumla ukisoma Qur'ani utaona kuna targhib ya akhira. Sisi sote tunafahamu kwamba tutakufa na mauti tunayaona, na kuna maisha ya akhira, maisha ambayo ni mazuri kuliko maisha haya. Kama wanawake huko akhira hawasemekani, hatuwezi tukawasifia wanawake wa akhira tukamaliza wasifu wao. Antum taalamun, mnajua Bwana Mtume sallam amesema kwamba mtu atapewa wanawake wawili special, au ni special, achia hao wengine, lakini kuna special hiyo atapewa mtu. Wanawake hao nguo walizovaa, lakini ukimtazama unaona mpaka ule uroto ndani ya mfupa. Hamjanielewa? Yaani ukimtazama, si kuna mambo ya night dress kwamba nguo kidogo iwe inaonyesha onyesha. Sasa namna vile walivyo wamevaa nguo, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ukimtazama si waona ngozi tu na si waona mfupa tu, mpaka kilichopo ndani ya mfupa. Ukisoma vyakula vya akhira, vinywaji vya akhira na zile starehe za akhira, kiasi kwa Bwana Mtume sallam anasema hakuna moyo ambao uliwahi kufikiria, yani moyo wako haujawahi kufikiria zile starehe za akhira, wala hakuna sikio lililowahi kusikia starehe za akhira, wala hakuna jicho lililowahi kuona. Ukiitazama akhira na starehe zake, basi unaona haya yote ni mapito. Lakini ukiitazama akhira na kwamba kama hukufanya matendo mema, adhabu iliyoko akhira, basi mwanadamu unarudi nyuma, unatengeneza maisha yako ya akhira kwa sababu ya kuitazama akhira. Imma kama utafikia katika moto, vipi adhabu ya moto ilivyo? Na ikiwa Allah tabaraka wa taala atakuwafikisha kuingia katika pepo, basi zile starehe za peponi za kufanya wewe uhangaike, uone kwamba hizi starehe za kidunia si kitu, kuna starehe bora za akhira. Huko kila yaum aljumaa watu wanakwenda suq, na kila watu wakienda suq wakirudi, wanaume wamezidi uzuri na wanawake wamezidi uzuri. Angalia, yani ukisoma zile kuna ofa maalum za akhira. Watu huko hawakui, huko hawazeeki, huko hakuhitaji nguvu za kiume, sijui dawa za Masai wale na kadha. Mtu anapewa nguvu za kiume za wanawake 100. Ndio unahangaika na Wamasai, si ustazi, ile kitu yetu ile. Mke mmoja ya kushinda, mke mmoja ya kushinda. Huko Allah tabarak wa taala atatuanzisha yani maumbo mengine, wanaume kwa wanawake. Inna ansha'nahunna insha'a waja'alnahunna abkaran urban ataraba. Ukitazama akhira basi unaipa nyongo dunia, unaona hapa hamna starehe, ngoja niminyane nikapate starehe za kweli. Na ukitazama adhabu iliyoko akhira kwa yule mtu ambaye ataingia katika adhabu ya Allah, nasalullah salamata alafia, basi utaona huna haja ya kupoteza muda katika hii dunia, huna haja ya kuingia katika ghadhab za Allah tabaraka wa taala, namna adhabu ilivyokuwa kali, adhabu ya Allah tabaraka wa taala.